Ndugu yangu, ona kitu hichi hapa. Kweli Mungu anaweza. Hii mashine ilikuwa imefungwa na nguvu za giza, ilikuwa imefungwa na nguvu za giza, lakini Mungu leo amefungua. Tumetoka mbali sana, tumekuja mahali hapa kuiombea hii mashine na imefunguliwa. Na sio hii tu Kubota, lakini pia ilikuwa na mashine. Mtumishi wa Mungu ndio yuko hapa na majembe ndio haya hapa. Tuko mbali huku, tuko wapi jamani huku? Mbalali. Tuko Mbalali huku wapi? Wanapanaitwaje hapo? Madundas. Ninaamini mtumishi wa Mungu yuko hapa ana furaha zote. Mtumishi, njoo kabla hujazima mashine. Unazungumzia, hebu zima kidogo kwanza. Zima, tunataka tukuhoji mawili matatu. Najua una amani sana. Shalom, shalom, Mungu akubariki sana. Tupo na mtumishi wa Mungu hapa ambaye kiukweli nadhani amani imezidi sana. Nimeona hapa kidrive hii ni inaitwa nini hii chombo hiki? Inaitwa nini? Kubota au pawatila. Okay, basi tunaomba utusaidie.
Yeah.
Njoo kwako hapa tukuchukue vizuri hapa mtumishi wa Mungu kwa huku ili tupate maelekezo kidogo. Najua Mungu amekutendea muujiza. Samani tukataka ushuhuda wako kwa ufupi, maana tumeona una drive na ulisema hii hapa ilikuwa inakataa. Umeenda kuiwasha mara kadha wa kadha. Niliyeshika kamera, cameraman ni Pastor Nyundo mwenyewe mwenye account ya YouTube hapo, ukiingia ukiandika Pastor Nyundo ni mimi. Samani, karibu mtumishi wa Mungu, hebu tuelezee. Nasikia umefuata kule mara kadha wa kadha, lakini leo tumeona umerudi nayo. Hebu tuelezee kwa ufupi na Mungu akubariki sana. Utaanza kujitambulisha majina yako nani? Najua una furaha sana. Karibu. Sauti imepotea. Pole sana. Sauti imechukuliwa. Kuna kitu kimetokea leo kwa huyu mtumishi, hakikuwa cha kawaida. Lakini hebu njoo mdogo wake umsemee. Sauti imechukuliwa, lakini huyu ndiye jamani, huko ndio kuzuri. Umeona punda kule, Kubota nyingine ile kule. Ya Kubota ya punda ile. Yaani huku jamani maisha yanaendelea. Hebu karibu mtumishi wa Mungu. Kaka yako sauti imechukuliwa.
Amina.
Lakini anashindwa kuelezea.
Amina.
Lakini huku ndani anatamani kupaa.
Amina.
Kwa furaha ambayo amekutana nayo.
Amina.
Unajua kuna watu ambao wapo na mateso, wako mahali pengi duniani, Tanzania na nje ya Tanzania. Wanatamani kupata shuhuda yako ili wapate kupona. Hebu karibu mtumishi wa Mungu kupitia shuhuda yako ili wapate kupona. Yaani hapa anamsaidia kaka yake kuzungumza, maana kaka yake sauti imeondoka. Ni kwa sababu kulikuwa na counseling na deliverance ilikuwa inaendelea, mambo ikawa hivyo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Naitwa Isaya, ni mwinjilisti wa kanisa la Forward in Faith.
Amen.
Tumekuja huku kwa huduma ya maombi na maombezi. Huyu mnayemuona ni kakaangu mpendwa, anaitwa Wile Champion Omango, wa kwanza wetu kwenye familia.
Ndio.
Lakini alifungwa na nguvu za giza, nguvu za kichawi. Tumetoka huko kama ulivyosikia chombo imetoka kuingia sasa hivi, ametoka kuipaki hapo.
Ni hapa.
Yeah. Kuna mahali ambapo alikuwa amewekeza kulima mashamba mipunga. Tunamshukuru Mungu na ye mwenyewe amejua kwamba kuna nguvu ambayo inaweza ikaja ikawa ya tofauti ambayo inaweza ikasababisha mafanikio makubwa. Hiyo pawatila kama ilivyokuwa inaingia mlivyoona, kwa namna fulani kuna mahali ambapo ilikuwa inafanya kazi, lakini huko kumetokea shida kubwa sana ikafanya moyo wake kunyong'onyea. Heka karibia 20 zilizolimwa za kufanikiwa, wenzake wanavuna waliomzunguka, lakini yeye mpunga wake umiliwa wote na ng'ombe. Amen. Lakini namshukuru Mungu, huyu ni kakaangu, ameamua kumgeukia Mungu. Tulikopo jana tuna operation juu ya kukomboa mashine zake zote. Hii mashine ambayo umeona imeingia hivi karibuni, hii ilikuwa ni mashine ya kuoperate kwa sababu ya kukatua na kuvuruga, lakini kulikuwa kuna mashine za kusaga na kukoboa mahindi kwa huku vijijini tulikotoka ndani huko, lakini mashine hiyo ilifungwa kwa nguvu za giza, haikuweza kufanya kazi. Sasa hivi takribani miezi kama mitatu miwili haijafanya kazi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ilifungwa, lakini tumekwenda jana tumefungua na tumekutana na nguvu za giza zisizokuwa za kawaida. Shetani alijifanya kama ana uwezo, lakini kwa nguvu za Mungu ameshindwa isivyo kawaida. Mtumishi wa Mungu. Hivyo namshukuru sana Mungu. Na huyu ndugu yangu huyu sasa hivi amefunguliwa. Sauti hii mnaona imegoma kutoka juu yake. Usiku wa saa 10 imetokea kitu cha sitofahamu, ya amefunguliwa kwa namna ya tofauti sana.
Akiwa anatoa mungurumo wa simba. Simba nafikiri kila mmoja anamjua. Sasa hivi tushakuwa dijitali, tunajua tumeshatoka. Simba mnamfahamu, ameunguruma kama simba yapata karibia dakika 40. Kwa hiyo sauti yake imeisha na yule mdudu aliyokuwa amemezeshwa ametoka kwa namna hiyo, lakini sasa yuko salama, sauti imetoka, lakini ametoa ushuhuda kwangu akidai kwamba sasa hivi mwili wake umekuwa mwepesi, amekuwa na furaha nyingi isizo kawaida. Lakini mimi kama mdogo wake nimempa moyo kwamba sasa vilivyokuwa vimevunwa na shetani vinarudishwa tena mara 100. Watashangaa na wale ambao walikuwa wako karibu naye, wataona kama sasa yeye ndo labda ana nguvu za tofauti, lakini yupo Yesu asiyokuwa kawaida.
Amen, amen, amen,
Tumemshuhudia sisi ambao tupo kwa Yesu toka muda, tumemwambia kwamba nguvu za Jesus au nguvu za Yesu Kristo zinaweza zikafanya yaani dhambi zake au shida zake zote alizopitia japo nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo tumemfariji kwa maneno hayo, ameamini mpaka sasa anavyozungumza, anadai kwamba masuala ya mizimu, masuala ya nguvu za giza, nguvu za kichawi zote anasema zimeshindwa, na sasa atamtegemea Mungu kwenye maisha yake yote.
Amen.
Hivyo tu mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, tunamshukuru Mungu. Hapa aliyeshika kamera ni Pastor Nyundo na tupo na mtumishi pale anaitwa Msemwa, anapunga mkono namna hii. God bless you. Tupo na baba yetu pale aliyetupokea. Mungu akubariki sana. Lakini baba yangu nitakuwa na kipindi na wewe. Nataka unielezee kuhusu zile ngozi zile. Na tunakuletea hiyo na Mungu akubariki. Unaona anavyofurahi, kuna kitu tunakuletea hapo. Kuna ngozi nimezipenda, nitamani na mimi nizilalie. Lakini God bless you. Amen.